Career yako ya uigizaji I hope inakulipa, lakini pia una deals zingine. Ipi inakulipa zaidi kwenye career yako ama kwenye hizi kampuni ambazo pia mara nyingi unafanya nazo matangazo?
Okay, so career ya uigizaji, kama kuna watu wanasema wanapata hela from it, they are actually lying.
Sure.
Yes, of course tunapata hela, lakini ni hela ambazo let's say ambazo zinatusogeza maisha. Sio hela za kusema kwamba sasa jamani kwenye hii hela, kwa sababu okay, let's say kwa kibongobongo msanii ambaye analipwa hela nyingi sana kwenye uigizaji ni shilingi ngapi? Let's say milioni 5.
Ah, hata hao mastaa wakubwa tunaojua sisi.
Let's say I don't know, sitaki kumwongelea mtu kwa sababu sijawahi kujua, lakini from my experience, kwa msanii ambaye na si ni mkubwa na uwezo nini, labda tamthilia ni analipwa labda milioni 5 kwa season.
Okay.
So tunamshukuru Mungu tunapata hela, as in kwamba season unajua mnaweza kwa mwezi mkashoot mara mbili, Huba wanashoot kwa mwezi hata mara nne. So of course we get money. Tamthilia zinatoa hela, uigizaji unatoa hela, lakini sio hela compared na za endorsements. Of course endorsements zina hela nyingi kuliko tunazopata kwenye uigizaji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukipata deal ya kutangaza nguo za ndani, you ready kuonyesha?
Oh, sasa sio kuonyesha kwamba mimi ndio nimevaa pale.
Tunaona wengine mastaa wanapewa hizo deals na wanaposti wamevaa, watu wakina Mashalavu, wakina nani.
He, sasa unajua tuna brand tofauti eh? Mimi watu tuna brand tofauti. Ndio maana hata nahisi kigezo kimoja cha kampuni kumpa mtu deal ni anamwangalia kwanza, nahisi anamstudy na nini, anaona kabisa kama huyu mtu anaweza kufanya hiki na huyu hawezi kufanya hiki. So ukiwa unamwangalia Masha, Masha ni ana brand yake tofauti inambeba yeye kama yeye, na mimi pia na brand yangu tofauti ambayo inanibeba mimi kama mimi. So naweza tukapata wote same deal, lakini mimi nisivae kuwaonyesha watu, lakini tukawa tuna deal moja, yeye akavaa kuwaonyesha. Si ndio pale ninaposema kwamba wote tunakuwa tuna brand mbili tofauti.
Okay. Sawa, nimekuuliza hilo swali kwa sababu niliangalia kwenye page yako ya Instagram wakati una promote brand ya Konyagi na ukaonekana like unaifungua afu ukainywa pale.
Nakunywa. Yes.
Comments zilikuwa nyingi sana za mashabiki zako.
Yeah.
Watu wakasema, ah, Nana Dolls tunavyojua ni mtu ambaye mwenye brand yake, labda pengine angepata deals ya kutangaza labda let's say Jaga Master na vitu kama hivyo.
Okay, so let me tell you.
Ilikuwa kuna lazima pia wewe unywe Konyagi.
Okay. Me, I'm gonna tell you one thing. Tatizo moja la Watanzania ni wanafikiria kitu cha bei rahisi hakina ubora. Nimesema pale ndani. Watanzania wengi, yani Mtanzania unaweza Roja ukamletea hapa nguo umenunua Kariakoo 5,000 na moja umeitoa Mlimani City umenunua 30,000. Same clothes. Na akakwambia ile ya Kariakoo ni fake. Hii aliochukua pale Mlimani ni original. Just because ile inauzwa 5,000, hii inauzwa 30,000. So Watanzania wana kasumba moja kwamba wakiona kitu cha bei rahisi wanahisi hakina ubora. So kweli hakuna gin ama spirit nzuri kama Konyagi. I'm telling you. Yani kwa watu ambao ni wanakunywa.
Wewe unakunywa Konyagi?
Oh, yes, I drink Konyagi.
Kweli?
Yeah.
Na unakunywa dry au wakati mwingine uchanganye?
No. Me, I can only drink with cocktails ama kuchanganya na kitu chochote. Mi sio mnywaji. Unajua kuna watu ambao ni wanywaji, they drink every day. Mimi na mlevi, yeah.
Kuna una mnywaji na mlevi, si ndio?
Sasa mimi, yeah, I drink occasionally.
Kwa hiyo ni mnywaji.
Kama vile nafanya nataka nasikia tu kwa leo na vibe. Yaani na drink nakunywa mara moja moja sana. Yeah.
Sipati picha na Dolls akiwa amekula Konyagi.
We,
Amelewa yani ile.
Konyagi ni nzuri, I'm telling you.
Wewe unazinguaga?
Nikilewa nacheka. Unajua mimi ni okay, siwezi kusema mpole ila ni mstaarabu sijui. So mimi nikilewa sinaga shida na mtu, nacheka tu na natoa siri zangu.
Okay. Mpaka zingine za ndani.
Yaani ukitaka siri zangu ehe, nikute nimelewa. I'll tell you everything.
Pale ana comment kasema, ah, huyu naye mdada wa mjini huyu.
Okay, mdada wa mjini inakuwa ina maana gani? As in kwamba mwigizaji yule mdada wa mjini, hiyo sawa.
Yaani kuna wengine wana commentiki kwa maana kwamba mdada wa mjini labda like si mdangaji, unajua zile.
Yeah, me I've said it once and I'll say again. Mi sijai kuwa mdangaji kwenye maisha yangu. All my life ni kwamba tu nishawahi kuwa na boyfriends ambao wamejiweza kiuchumi, so they always push me when I want to. Ila kusema kama nadanga, mimi siwezi kulala na mwanaume nisiompenda Roja. Hata hivi nitalia mpaka siwezi. So ukiniona mwanaume unajua nimempenda, nimeamua kuwa naye. Awe na hela ama awe hana, it doesn't matter. Lakini kuna wanaume wengi sana hapa Bongo wana hela. Nikikwambia wewe list ambayo nimewakataa and they don't believe. Si unajua wanaume wenye hela wakikataliwa wanajionaga kwamba oh, vipi kwa nini amenikataa? Ya, wengi mno. Kwa sababu tu naona Sio watu ambao wana uwezo wa kuwakiss, kulala nao, kuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo sijiforce, mimi nakuaga na mtu ambaye najua kabisa huyu hata kama awe ni mbaba, kwamba huyu sasa ni mwanaume, ni baba Roja hapa. Nimekupenda Roja, tutaishi vizuri. Lakini hata kama yani he's older, like, as long as nimekupenda ndo naweza kuwa na wewe.
Wanaku approach vipi? Unakuja na style ya kuku approach kwa design kwamba atakupa maisha au anaku approach?
Takupa hela. Sasa hivi si wanajua wanaume, mshajua wanawake wanapenda hela. Kwa hiyo njia yao moja ni hiyo tu, hela. Mtu atakutumia hela bila sababu. Mambo naomba tu niende nikununulie sijui nini, amekutumia milioni, milioni 2. Wewe ulikuwa nayo milioni 2? Kama kichwa chako kibovu si ushaenda. Ila kama sio kichwa chako ndo kama vile mtu ukiwa unajielewa unataka nini kwenye maisha, unaona wewe hizo milioni 2 ni hela nazo, sio hela. Ni hela ambazo yani na uwezo wa kujitafutia. Nimepata deal hapo, it's a lot of money for somebody to make. So naona kabisa kama anaweza kumake hela kihivyo, kwa nini nikahangaike na hizo hela? Yeah.
Okay.
So mi sijawahi kuwa kama mdada wa mjini means mdangaji, sijawahi kuwa mdada wa mjini.
Pamoja na kwamba unaonekana una mwanaume na una mtoto, still kuna wanaume wanakusumbua bado?
Sana. Wewe wanaume wanajali. Usikii nishai kusema ukiwa mama ndo watu naona kama ndo wamefunguliwa hivi. Kama mvua. Hamuoni mimi ni mama na mtoto jamani. Lakini yeye wanaume they don't care. Ni hicho ni katika kitu nimegundua na naweza kuwashauri wanawake wanaotaka kuwa na watoto. Do not worry eti ukizaa ndo soko lako limeisha. Ndo limeanza. Soko ndo limeanza. Wanaume kama mvua. Wanaume wanapenda wamama. Kwa nini? Kwa nini wanaume wanapenda wanawake wenye watoto?
Like labda mtu mwingine anaweza akawa amekuja serious kwa maana kwamba anahitaji mahusiano ya serious kwamba kumbe huyu dada ana kizazi. Mwingine anahitaji mtoto, si unajua zile.
Yeah, sasa labda ila wanaume nimegundua, yani wanaume hawajali. Mimi nilianza kutongozwa mtoto wangu alikuwa na mwezi, sijui siku 40, hata 40 hajatoka. Watu walishaanza kuwa wananitongoza. That's like mimi ni mama, mtoto wangu hata bado ananyonya yani. So
Una mpango pengine wa kuongezea mtoto hivi karibuni?
not recently, lakini mimi plan yangu ni watoto wanne.
Wanne. Basi unajiweza.
Yeah.
Maisha yalivyo magumu unataka watoto wanne.
Si ndio maana sasa unatakiwa uzae na mwanaume sahihi.
Mwenye pesa zake.
Sio pesa, ambaye anajali familia. Wewe unaweza mtu akawa ana earn hela kidogo tu, lakini ukipata mwanaume anayejali. Kuna watu kila siku tunaona maduniani huko watu wanahangaika na child support. Mwanaume ni tajiri, ana mapesa maarufu na mtunzi mtoto.
Okay.
Kwa hiyo yani ni upate tu mwanaume ambaye ni anajali kwenye kile kile kipato anachopata, anamkumbuka mwanae, anakukumbuka wewe, that's enough.
Okay.
You don't have to kutafuta, no.
Okay.
Tafute tu mwanamke mwenye upendo na familia na mwanaume anayetaka watoto. Usiende kumlazimisha mtu kisa watu wanalazimisha, watu wanajibebesha mimba, mtu anakuambia toa kisa mwanaume tajiri, unaona a acha tu ni nani. No, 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 no. Zaa na mwanaume ambaye yuko tayari kuwa baba. Zaa na mwanaume ambaye yeye atahangaika huku na huku amlee yule mtoto. Muwe mna maelewano, muwe hamna maelewano, anamlea yule mtoto.
Okay. Hivi ushoga wako na Hamisa uliishaga?
Yes.
Uliisha.
Yeah.
Kwa nini?
Si tunavyokuwa tunakuwa when we grow.
Lakini namba yake bado unayo? Una namba yake?
Sina.
Kwa nini sasa?
Sina ninavyosema kwenye maisha tuna grow. Kwani marafiki zako uliokuwa nao 2018, mimi Hamisa nimemjua 2018, hata hamna mtu anayenijua by then. 2019, 20 hivi, si 21 ndo tukawa tumepart ways. So as we grow older tunakuwa wale marafiki, kuna baadhi ya marafiki ulikuwa nao zamani unakuwa mnatengana kutokana na maisha.
Lakini si ulikuwa ushoga ule wa kindakindaki unamfuata nyumbani kwake?
No. No, hatukuwahi kuwa hivyo. Hamisa was my sister's best friend. Kwa hiyo alikuwaga yeye ndo anakuja nyumbani hapo kwa dada yangu, na mimi nilikuwa kipindi hicho nasoma, niko chuo, namkuta hapo, tunaongea, tunaenda lunch, tunarudi hivyo, that's it. Hatukuwahi kuwa yani ile kwamba ndo sasa BFF afe kipa afe beki. Tulikuwa tu kwamba alikuwa ni rafiki yake dada yangu, anakuja nyumbani, namuona, tunatoka mimi na dada yangu na yeye tunaenda lunch, tunarudi. We were close at some point, lakini sio kwamba BFF, she was like my sister.
Hongera sana. Leo tumekutana kwenye deal ambayo pia umeipata. So far hongera, lakini pia nafuatia kwenye ukurasa wako wa Instagram umekuwa ni moja kati ya watu ambao pia una endorsement nyingi sana.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na siri ya hivi vingi tu vingi sana. Tumeona unatangaza nywele na pia unatangaza pombe.
Pombe, konyagi and Sterling, wale wa vifaa vya usafi.
Yeah.
And yeah.
Tuambie nyuma ya hii kuna nini, kwa sababu tunaona mastaa wengi wapo kwenye career muda mrefu na wapati deals nyingi kiasi hiki.
I think ni hard work and being relevant. Mimi nikipewa ubalozi huwa nautendea haki. Nakuwa nafanya ili kuwafikia audience tofauti na kufanya kutimiza wajibu. Na hii sio ndo tofauti yangu na watu wengine. Nikipewa kazi ya mtu natamani niifanye ile kazi kwa ukubwa ambao next time watu wengine wakiona watake kufanya kazi na mimi. Watu mastaa wengine nahisi huwa wanafanya kutimiza wajibu. Mtu anapewa kazi ya watu anaona ah bwana eh. Kwa hiyo anaposti tu kutimiza wajibu. So mimi huwa naposti ili kuwafikia audience. Kama hapa nimepata ubalozi wa Yami Yami. Nataka ni Yami Yami iwafikie watu popote walipo na waijue na waielewe product.
Okay. Nana, kitu gani cha msingi ambacho pia unakizingatia sana kwenye kuchukua deal kwa makampuni tofauti tofauti, na kitu kampuni I mean, kuna vitu gani ambavyo pia Nana Dolls hawezi kabisa kuchukua kutangaza kwenye Instagram yake, na umeweka limit bana, mimi hivi na hivi siwezi kupost na siwezi kutangaza kabisa?
Product ya uongo ambayo haifanyi kazi, kwamba tu mimi nimeshapokea mtonyo wangu pale inabidi nitangaze kwa sababu nimepata hela. No. Mimi katika kazi ambayo sitofanya na nawaambia kabisa hata wasinisogelee, ni watu ambao wanatangaza vitu vya uongo. Unakuta mtu matapeli, ama unaweza ukawa sio tapeli lakini una bidhaa yako unajua kabisa haifanyi kazi. Sasa hivi unataka kumtumia Nana Dolls kuipushi itoke, lakini unajua kabisa haifanyi kazi. Mimi siwezi. So nachofanya huwa natumia product kwanza before sijawaambia watu kwamba hichi kitu yes.
Okay. Asante sana Nana, pamoja.
Okay.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.